Naam, huwa habari gani na nikukaribishe katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Ni matumaini yangu baada basi ya kupata habari zile za siku nzima ya leo, sasa ni wakati mwafaka kabisa wa kupata habari za kimichezo zilizojiri katika meza ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani siku. Nikusihi uendelee kuwa nasi hapa kama tulivyokujulisha hapo awali, dondoo chache, lakini majawai yako nasi mpaka mwisho wa MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Karibu. Vinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba Sports Club wameendelea na maandalizi ya mchezo wa dabi utakaocheza dhidi ya watani zao wa jadi Yanga Sports Club siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba wameweka kambi mkoani Morogoro ikijiwinda na mchezo huo muhimu kwa upande wao ambao utatoa taswira kuelekea kutoa ubingwa wa msimu huu endapo tu watafanikiwa kupata ushindi. Jioni ya leo kikosi cha Simba kikiwa chini ya kocha mkuu Pierre Lechantre na msaidizi Masud Juma kimefanya mazoezi katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, huku wachezaji wote wakiwa katika hali nzuri na hari ya kupata ushindi kwenye mchezo wa Jumapili. Simba imewataka mashabiki wake kujitokeza kwa wingi kuwaunga mkono kwenye mechi hiyo na kuahidi kutowaangusha licha ya kupata sare kwenye mchezo uliopita. Kwa upande wa vijana wa Jangwani kuelekea katika pambano hilo la watani wa jadi, afisa habari wa Yanga Dismas Ten amewatoa hofu mashabiki wa Yanga na kuwataka wajitokeze kwa wingi uwanjani kwa kuwa kikosi kipo tayari kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya watani wao.
Tuna uhakika wa kushinda. Tunakwenda kucheza na timu ambayo si ngumu sana kwa namna ambavyo inacheza na namna ambavyo inapambana. Watu wengi wanaweza kusema nje tofauti, lakini dakika 90 za uwanjani zinapaswa ziheshimiwe. Kwa sisi tunafanya maandalizi makubwa kuhakikisha kwamba tunashinda huo mchezo, hatuna wasiwasi wowote. Kila kitu kikosini kwetu kinakwenda vizuri. Matokeo ya mchezo uliopita wa ligi sisi tena hatuyatizami, tunakwenda kutizama dakika 90 ambazo zinakuja, kwa sababu ndizo ambazo tunajiandaa nazo. Tunafahamu tunakwenda kucheza na timu ambayo inawania kupata ubingwa au inajaribu kupata ubingwa, lakini mwisho wa siku sisi ndio mabingwa wa Tanzania.
Tukiachana na habari hizo za watani wa jadi, na ni wakati mwafaka sasa kukaa na kuweka masikio yako na kuhakikisha kile kingamuzi chako kiko barabara kabisa kuelekea katika mchezo huo wa watani wa jadi. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweka wazi maandalizi ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club unatarajiwa kupigwa mwishoni mwa juma hili katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo amesema maandalizi yamekamilika kuelekea mchezo huo na hasa swala la ulinzi.
Ulinzi katika mchezo huo utakuwa ni wa hali ya juu. Jeshi la polisi tayari limetuhakikishia kwamba ulinzi utakuwa wa hali ya juu, ulinzi imara kabisa. Kwa hiyo mashabiki wote ambao wanakuja uwanjani siku hiyo waje kwa sababu za kushangilia ama kufuatilia timu zao zinapokuwa zinacheza na si vinginevyo. Jeshi la polisi liko macho, lakini pia mamlaka ya uwanja wa Taifa imetuthibitishia ya kwamba kamera za uwanjani ambazo zitakuwa zikifuatilia matukio ambayo yanaendelea zimeweza kuongezwa sasa hivi na zimefikia 109. Hiyo ina maana ya kwamba mbali tu na ulinzi wa jeshi la polisi, lakini kamera pia zitakuwa zikifuatilia kila tukio ambalo litakuwa likiendelea katika mchezo huo.
Clifford pia ameendelea kuizungumzia timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes imerejea nchini alfajiri ya leo ikitokea nchini DR Congo ambapo imefanikiwa kusonga hatua inayofuata baada ya kuitoa timu ya vijana ya DR Congo.
Wamerejea leo na wamepewa mapumziko ya siku tatu na kocha mkuu wa kikosi hicho Amine Nje, ambaye programu yake ndio hiyo, amewapa mapumziko ya siku tatu. Baada ya siku tatu watarejea tena kambini ili kuweza kuendelea na maandalizi ya kuelekea mchezo wa raundi ya pili wa kuitafuta tiketi ya kucheza fainali za Afrika kwa vijana chini ya miaka 20, mchezo ambao tutacheza dhidi ya Mali, mchezo wa kwanza utaanzia hapa nyumbani na mchezo wa pili utakuwa ugenini.
Timu ya Lipuli FC imekanusha taarifa zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari juu ya mshambuliaji wake nyota Adam Salamba kutumikia Yanga msimu ujao. Zuhura Zuheri kutoka Iringa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Afisa habari wa klabu ya Wanapaluhengo Lipuli FC Clement Sanga ameyasema hayo wakati akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani na kuwataka mashabiki kupuuza taarifa hizo.
Toka tulipomaliza mchezo wetu dhidi ya Simba Sports Club, kumekuwa kuna taarifa kwenye vyombo vya habari, magazeti, television, lakini pia mitandao ya kijamii zinazomuhusisha mshambuliaji wetu nyota Adam Salamba ambaye mfungaji pekee wa goli la Lipuli dhidi ya Simba Sports Club. Taarifa zinamuhusisha kwamba Yanga Sports Club inamhitaji kumsajili katika msimu ujao wa 2018 2019. Sasa sisi hatuna taarifa rasmi kutoka Yanga Sports Club ambayo inaonyesha kumtaka Adam Salamba.
Sanga pia amezishauri timu zinazohitaji mchezaji yoyote kutoka Lipuli ni vema kufika katika meza ya mazungumzo na uongozi wa klabu hiyo na sio kutoa taarifa katika vyombo vya habari, hali inayoleta taharuki kwa mashabiki.
Kwa sasa, kwa hali ilivyo duniani, kwa soka la sasa, huwezi kumzuia mchezaji kutoka klabu moja kwenda kwenye klabu nyingine. Mchezaji hawezi kuwa mke wa ndoa. Hata mke wa ndoa mara nyingine ikifika hamuelewani, mnapishana njia, huyu anakwenda hivi, huyu anakwenda hivi. Kwa hiyo huwezi kusema tumefunga milango, wachezaji kutoka Lipuli hawawezi kuuzwa. Kama vilabu vimekuwa interested na mchezaji kutoka kwenye klabu yetu, tunachosisitiza na kuomba ni wakati wote kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazotawala mchezo wetu wa soka ili kuondosha uwezekano wa kuwepo migogoro ambayo pengine sio lazima sana.
Jina la Salamba lilianza kuanikwa katika vyombo vya habari kuwa anatimkia Yanga baada ya kuzitikisa sharubu za mnyama Simba kwa kufunga goli la kuongoza. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Zuhura Zuheri kutoka Iringa na taarifa hiyo ya Adam Salamba anatupeleka mapumziko mafupi. Usiondoke hapo ulipo, tarejea hivi punde. Asante kwa kuendelea kubaki nasi katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani, na tunaendelea na habari za kimichezo. Uganda sasa iko katika nafasi ya 11 baada ya kunyakulia medali 6 katika michezo ya Jumuiya ya Madola iliyomalizika wiki iliyopita nchini Australia. Kati ya medali 6, 4 zililetwa na maafisa wa polisi. Andrew Sorowen ni naibu inspekta mkuu wa polisi. Ni naibu inspekta mkuu wa polisi wa jeshi la polisi nchini Uganda. Anaelezea walivyopokea kwa furaha ushindi walioupata.
Mambo ya medali ilianza mwaka 2010. General Kale Kayihura aliniita kwa ofisi yake akaniambia, mbona jina ya marehemu John Akii-Bua ina fade? So nikasikiliza, akasema medali tutapata wapi wa Akii-Bua wengine? So ilikuwa kazi nzito. Tulianza polepole, nikaita manager wangu na nikawauliza tunaweza toa medali wapi haraka haraka. Inspector Kiwa sasa yuko ASP akaniambia mbio za kimbia, na kweli mwaka 2014 Joshua Cheptegei akaenda kule Oregon, USA, World Youth, akapata gold kwenye 10,000 meters. So kutoka siku hiyo hadi sasa tunapokea medali na medali na medali. Mwaka iliyoisha 2017 tulikuwa London. Mo Farah alimshinda kwenye microseconds, na yeye was supposed wange disqualify, yani mara mbili alikuwa na step nje ya mstari. So tukaleta hiyo silver medal. Nikawaambia our sportsmen that 2018 tunaenda Commonwealth Games, sasa mweke focus, na walisikiliza. So police katika mchezo hiyo, kwanza jambo ile ya kwanza ni police kusukuma wachezaji 11 katika 22.
Manake nusu ya timu
Nusu ya timu ilitoka polisi. Hiyo neno ya juu kabisa. So tukaenda kwa ndani ya mchezo. So katika medali 6 Uganda iliyopokea, 4 ilitoka kwa polisi.
Naam, hiyo ni Uganda. Nafikiri kuna cha kujifunza kupitia kwa wenzetu Uganda. Uongozi wa timu ya Biashara United ya Mara umeondoa hofu wadau na mashabiki wa soka mkoani humo kuhusu kukamilika kwa ukarabati wa uwanja wa kumbukumbu ya Karume ambao utatumiwa na klabu hiyo katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2018-2019.
Mwanamchezo mwenzetu Augustine Mgendi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa timu hiyo Suleiman Mataso amesema mvua zinazoendelea kunyesha kwa sasa zimekuwa zikileta changamoto katika utengenezaji wa uwanja huo, hasa sehemu ya kuchezea.
Lakini tunajitahidi zinapokoma tunaendelea na ukarabati wa uwanja kwa sababu lengo letu ni kuchezea Premier League Musoma na uwanja tutakaotumia ni Karume. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuurekebisha ili uweze kuwa mzuri na uweze kutumika. Kwa hiyo mpaka sasa nyasi zimeshafika na tunaendelea na ukarabati, tunaweka revo. Naona mvua ndio inayotusumbua.
Hata hivyo, mwenyekiti huyo akawatoa hofu wadau na mashabiki wa soka mkoani hapa.
Kwa hiyo mimi niwatoe hofu tu wana Mara kuwa lazima tutaona mechi Musoma na uwanja tutakaotumia ni Karume. Tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu tuweze kufanya kwa wakati ili tuweze kukizi vigezo vile vinavyohitajika na tuweze kutumia uwanja huu.
Matengenezo ya uwanja wa kumbukumbu ya Karume katika mji huu wa Musoma yanaendelea, na lengo kubwa la uongozi wa timu ya Biashara United Mara ni kuhakikisha michezo yote ya timu ya Biashara inachezewa katika uwanja huu wa Karume ili wanamara waweze kushuhudia michezo hiyo na kushuhudia ladha ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Kila laheri wanamara kuhakikisha kwamba mnakamilisha uwanja huo. Kamati ya maandalizi ya Heart Marathon imetangaza kukamilika kwa maandalizi ya mbio hizo ambapo zinatarajiwa kufanyika Aprili 29 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Peter Sabuni ni mratibu wa mbio hizo. Hapa anaeleza maandalizi walioyafanya kwenye mbio hizo mwaka huu uliunganisha na mbio zilizopita.
Mbio hizi zitaanza na kuishia karibu na fukwe za Coco Beach hapa Dar es Salaam. Maandalizi yaliyofanyika ni kama ifuatavyo. Kuna medali kwa watakaoshiriki na kumaliza mbio kuanzia kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 na mita 700 kwa watoto ambazo ni hizi hapa, kilomita 21. Pia kutakuwa na t-shirt za kimichezo ambazo washiriki wote watatakiwa kuzivaa wakati wa kukimbia. Vifaa vya kusoma muda wakati wa kukimbia ambazo tunaita timing chip. Lakini pia tutakuwa na namba za washiriki ambazo watazivaa mbele kuonekana kwamba ni mshiriki namba ngapi, ambazo ni hizi hapa.
Na tukiendelea na taarifa nyingine, timu ya Tabora FC inaendelea na maandalizi yake ya kushiriki ligi ya mabingwa wa mkoa ambayo inataraji kuanza hivi karibuni huko mkoani Katavi, ambapo ndiyo kituo cha timu hiyo ilipopangiwa, huku ikijinasibu kufanya vizuri kwenye ligi hiyo. Juma Kapipi anatuarifu zaidi.
Hawa ndio Tabora FC, mabingwa wa mkoa wa Tabora, wakiwa ndani ya mazoezi ya kujiandaa na ligi ya mabingwa wa mikoa.
Striker nenda 9.
Kocha mkuu wa timu ya Tabora FC Milambo Kamili anajinasibu kikosi chake ni imara, hasa mbele ya timu za kundi B ambazo imepangiwa kukabiliana nazo.
Mashindano yanatarajiwa kufanyika tarehe 6 mwezi ujao huko Rukwa ambapo ndio kituo chetu. Mara ya kwanza ilikuwa imesemwa ni tarehe 1, lakini maandalizi yetu yalikuwa tayari kwa hiyo tarehe 1. Kwa hivyo wanapoweka tarehe 6 tunakuwa tayari zaidi na tuna maandalizi ya kitaalamu.
Kujipanga kutokana.
Naam, tukibakia kwenye mashindano hayo ya mikoa, kikosi cha Sten Dortmund kinachowakilisha mkoa wa Singida katika ligi ya mabingwa wa mikoa kimejipanga kufanya vizuri kwenye mashindano hayo kwa kuwa wenyewe ni wenyeji katika kituo cha Singida kitakachokuwa na timu 7 za mikoa tofauti. Doris Meiji ametuandalia taarifa hiyo.
Mkoa wa Singida ni moja kati ya mikoa ambayo TFF imeteua kuwa kituo cha kuendesha mechi za ligi za mabingwa wa mikoa mwaka huu ili kuweza kuwapata washindi watakaofuzu kutinga ligi daraja ya kwanza nchini. Kwa kituo cha Singida, timu toka mikoa 7 imepangwa, Dortmund ikiwemo. Nikiwa ndani ya dimba hili la Namfua nakutana na kiongozi huyu wa soka toka wilaya ya Manyoni.
Kwa mara ya kwanza baada ya miaka kadhaa ndo tunapata kituo cha ligi ya kanda. Kilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wana Singida. Lakini bahati nyingine kwamba sasa safari ya kwenda kupata timu ya pili Super League inaanza sasa. Kwa hiyo niombe support kwa wana Singida. Najua hawana roho mbaya kwa timu zao. Watazisaidia, watazishangilia muda wote wa dakika 90 kuhakikisha kwamba tunashinda.
Naam, na taarifa hiyo ya Singida kutoka kwake Doris Meiji ndio imetuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Kumbuka ulikuwa nami Captain Michael Maluwe kwa niaba kunjufu kabisa ya maji ya uhai, maji bora kabisa kwa familia yako na kwa afya yako.
Na timu nzima ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani inasema asante kwa kuwa nasi. Tutakia usiku mwema, alamsiki.